Huzuni imetanda kwa Wakristo Tanzania. Ni Jumatatu ya Pasaka ambayo imekuwa ni ya huzuni hasa kwa Roman Catholic. Ni Papa Francis aliyezaliwa tarehe 17 mwaka 1936 mwezi wa Disemba huko Buenos Aires, Argentina, na kupewa jina na wazazi wake Jorge Mario Bergoglio. Baba yake na mama yake waliishi nchini humo, na baba yake alikuwa ni mhasibu katika shirika la reli nchini humo. Mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani akilea watoto watano. Katika ujana wake alikuwa ni mpenzi wa kandanda, na kijana huyo mnamo mwaka 1958 alijiunga na seminari na kuchaguliwa kuanza unovice katika shirika la Yesu. Miaka 6 baadaye, mwaka 1969 alipewa digrii takatifu la upadri ambapo alitumika kwa miaka 19. Mnamo mwaka 1973 alichaguliwa kuwa mkuu wa kada ya Wajesuiti wa Argentina. Haikuishia hapo. Mnamo mwaka 1992 alipokea daraja la uaskofu akatumika hapo kwa miaka 6. Ilipofika tarehe 28 Februari mwaka 1998 alitangazwa kuwa askofu mkuu wa Buenos Aires na kama mkuu wa kanisa la Argentina. Ilipofika tarehe 21 Februari mwaka 2001 alikuwa na mkutano ambapo Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili alimteua kuwa kardinali na alikuwa na haya ya kusema: leo hii Kanisa Takatifu Katoliki la Roma tunakusanyika kwa pamoja kuzungumzia makardinali wapya na kuwakumbatia kwa shangwe kuu. Mara baada ya miaka 12 tangu kuteuliwa kwake kuwa kardinali, mara baada ya Baba Mtakatifu mstaafu kuomba kuachia kiti cha Petro ili walazimu kuungana katika uchaguzi. Mnamo tarehe 13 Machi 2013 kwa mara nyingine tena akachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu, na mara baada ya kupata nafasi hiyo alikutana na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari akieleza ni kwa nini alichagua jina la Francis. Alisema, mtu wa maskini, mtu wa amani, mtu anayependa kulinda mazingira, na ndio ishara hai ya maendeleo kama alivyo kiongozi. Alisema anajikuta kulazimu uongozi wake kama wa Papa Francisco. Haikuishia hapo. Papa Francis katika huduma zake za kidini alionekana kama mtu wa kawaida sana, mpenda maskini na watu wa hali ya chini, na hakupenda makuu, na hata mavazi yake ya kidini, maana yake ya upapa, siyo yale yaliyokuwa na mapambo mengi ukilinganisha na mapapa wengine waliotangulia. Kabla ya kuwa kiongozi wa kidini, aliwahi kufanya kazi katika maabara na pia aliwahi kufanya kazi kama mlinzi katika jumba moja la starehe huko Argentina, na baadaye akiwa na umri wa miaka 33 alitawazwa kuwa kasisi wa kanisa la Katoliki. Machapisho ya mabadiliko ya hali yake yalianza kuchapishwa mapema mwanzoni mwa mwaka huu. Jarida moja lilichapisha tarehe 23 Februari mwaka 2025 ikimnukuu Vatican aliyesema hali ya Papa Francis inaendelea kuwa mbaya. Alikuwa macho lakini alipata shinikizo la kupumua ambapo alihitaji oksijeni yenye mtiririko mkubwa na kuongezewa damu.
Jumatatu ya Pasaka ya tarehe 21 Aprili 2025 ikatangaza rasmi na machapisho mbalimbali ya habari kwa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Mwadhama Cardinal Farrell alitangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha Baba Mtakatifu Francis kwa maneno haya: Ndugu wapendwa, kwa huzuni kubwa sana sina budi kutangaza kifo cha Baba Mtakatifu Francisco. Mnamo saa 1:35 asubuhi ya leo majira ya huko, Askofu wa Roma Francis alirudi nyumbani kwa baba yake na maisha yake yote yaliwekwa wakfu kwa huduma ya Bwana na kanisa lake. Papa Francisco alitufundisha kuishi maadili ya Injili kwa uaminifu, ujasiri na upendo kwa ulimwengu wote, hasa kwa ajili ya maskini zaidi na waliotengwa zaidi. Farrell aliendelea kutoa shukrani sana kwa ajili ya kielelezo chake kama mfuasi wa kweli wa Bwana Yesu Kristo. Tunampongeza roho ya Papa Francisco kwa upendo wa huruma usio na kikomo kwa Mungu mmoja na utatu, alisema Farrell. Kabla ya mauti alifanikiwa kuhudhuria kwenye uwanja wa St. Peter's Square mjini Vatican kwa ajili ya Jumapili ya Pasaka. Alihudhuria akiwa kwenye kiti cha magurudumu na kupunga mikono kutoka kwenye baraza la ukumbi huo wa St. Peter's Square. Maelfu ya watu walishangilia mara baada ya kuisikia sauti yake ikisema, ndugu wapendwa, nawatakia Pasaka iliyo njema.
Fratelli e sorelle, buona Pasqua.
Lakini hotuba yake kwa upana ilisomwa kwenye hadhara ile na msaidizi wake, wakati yeye akiwa ameketi akitazama na kusikiliza. Mara baada ya hotuba hiyo alitoa baraka na alizungushwa kwenye uwanja na kupita katikati ya umati wa watu. Msafara wa watu walisimama mara kadhaa, huku watoto wachanga walipata fursa ya kuletwa kwake na aliwabariki. Hiyo ndio historia fupi ya Papa Francis ambaye sasa hatunaye tena. Taarifa zaidi tunaendelea kuzisikia, kuzipata kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Pole kwa Wakristo wote duniani. Mungu awe nasi katika kipindi hiki kigumu.